Sharif Hamdun Ahmed ametangaza mwezi mtukufu wa Ramadhan unaanza hapo kesho Jumatano tarehe 14. Ni mara ya pili waumini wa Kiislamu kusherehekea Ramadhan katika mikakati mikali ya kudhibiti virusi vya korona.
Ujio wa mwezi mtukufu wa Ramadhan unaashiria mwanzo wa siku 30 za kufunga na kujinyima kwa waumini wa dini ya Kiislamu kote ulimwengu. Ndani ya mwezi huu waumini wanastahili kuzidisha matendo mema na kusaidia wasiojiweza katika jamii.
Na ni mwezi mtukufu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika Al-Qur'an Al-Karim kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayinati minal huda wal furqan. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya Ramadhan, kwa ni mtu kujizuia kutokana na kula na kunywa.
Ni Ramadhani ya pili kwa sasa inayotekelezwa huku taifa na ulimwengu kwa ujumla zikikabiliana na msambao wa virusi hatari vya korona. Rais Uhuru Kenyatta kupitia ujumbe wake wa mwisho tarehe 26 mwezi wa tatu kwa taifa akipiga marufuku shughuli zote za ibada katika kaunti za Nairobi, Kajiado, Machakos, Nakuru na Kiambu, jambo ambalo wengi wa Waislamu hawajalipokea kwa uzuri.
That there shall be a cessation of all movement by road, rail, or air into and out of the disease-infected area as one zoned area comprising of the counties of Nairobi, Kajiado, Machakos, Kiambu, and Nakuru.
Tunaomba rais atutolee kafyu ya Ramadhan, at least tusali mpaka saa 4, atusongeshe mbele mpaka saa 4. Hii kafyu ya saa 2 atusukumie mpaka saa 4, at least tunaweza pata namna. Ni mambo saa 2 sasa, mtu akifuturu watu wasali kwa nyumba naye si mzuri.
Kulingana na Saad Aden, mkazi wa Eastleigh, anakiri kwamba ugonjwa wa korona upo na sharti kila mmoja ajilinde ili tuweze kushinda vita dhidi ya korona.
Kama sasa hivi kuangalia mali